Sema hivi. Mimi nataka kuongelea hiyo mada ya kuhusu impeachment ya Gachagua. Hiyo kitu niliona by the way. Na Gachagua mimi na support motion yake ya kuikuwa impeached officially by the both houses of the ruling government right now. Kwa sababu Gachagua kitu moja ako nayo, huwezi kuwa wewe ni deputy president of Kenya, of the Republic of Kenya, this great country. Unaanza kusema ati watu wangu ya mlima, oh, sijui majani chai, sijui imefanya nini. Nani ataongelelea bidhaa za wale kabila wengine ambao wanalima pia? Atatafutia soko. Hiyo ndio swali mimi nauliza. Cha pili, kiti ya
Speaker, information.
Swali.
presidency. Oh, tulieni kidogo.
Ah, tulia, tulia.
Kitu ya
Tulia ndugu yangu, utaongea, utaongea. Information, swali. Ama wewe uko na swali?
Swali.
Swali, information. Alafu watu wenye wamesimama, kuna watu wamekaa.
Asante sana.
Una shida gani?
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa member, umesema Rigathi Gachagua akiongea na anaongea mambo ya Mount, anaongea matoke.
Wewe usijali.
Oh, swali yangu tu nakuuliza. Kwa sasa hivi tunaongea, hii Kenya nani anateswa? Ni kabila gani?
Kabila zote zinateseka sasa hivi.
Na hawajaanza kuteseka leo.
Wakenya wote wako kwa shida.
Haya, hapo nimetoka.
We cannot dispute that.
Wewe umesema unatoka Roysambu, si ndio?
Lakini mimi
Wewe kama mtu wa Roysambu, ukiona watu wako ananyanyaswa, unaweza ongea ama huwezi ongea?
Lazima niongee, hata mimi nani ataniongelelea hapo?
Umemaliza hiyo kazi.
Hilo swali nauliza.
There is
Na hii
Mimi
information.
mateso imeanza lini?
ndakulilia shida, mimi niko na shida.
Hiyo ndio swali.
Tangu lini vipofu wawili wakavuka barabara?
Kuja.
Tangu lini?
Alafu lakini shida ni masikini analia, tajiri analia mbele ya masikini.
Swali lingine.
Speaker, ni information tu nataka kuinform msemaji mwenye yuko hapa. Amesema kutoka Roysambu.
Yes.
Kazi ya deputy president kwa katiba ni only two kazi mbili ako nazo. Principal assistant na advisor to the principal.
Yeah. Yeah.
Hizo kazi mbili. Sasa yeye kazi ya kuadvise principal hiyo ni yao na Ruto. Kazi yenye ako nayo ni yenye amepewa na William Ruto. William Ruto akimpe kazi ndio anafanya.
Yeah.
Na kazi ya majani ni moja ya zile kazi zenye zimekuwa gazetted na William Ruto kumpee. Sasa si anajipee kuongelea mambo ya majani, amepewa na rais mambo ya majani na kahawa. Ni sasa ukisema anaongelea mambo ya majani, hiyo ndio kazi yake.
So, my question is, and I want to challenge you, brother.
Yeye anafanya kazi yake.
Hatukatai kuongelea kahawa na majani jani mbaya. Unaelewa? Lakini why you should be pushing interest of one region? Kericho kunapanda majani chai. Ukweli sio kweli?
Yes.
Haya.
Hata Kakamega. Hata Kakamega, Vihiga.
Kakamega kuna majani chai.
Bungoma, Mount Elgon.
Ukambani kuna maembe inatengeneza juice. Who is talking about that?
Speaker, Speaker,
For value addition.
Uko sawa.
Those are questions.
Order,
Those are
Si wako na
order.
fundamental
viongozi wao huko
Order.
questions I'm asking about.
waongelee. Na deputy president tunamlipa.
Deputy amepewa kazi, mtulie.
Si unatoa ushuru kulipa huyu deputy
Kuna bado kitu inakuja.
Speaker, kuna kitu moja yenye kuna kitu moja yenye msemaji hajui.
president. Unalipa hao viongozi wao kuongelea.
Kama anaongelea majani yenye iko Nyeri, ndio the same same majani yenye iko Kericho.
Na lakini wao ni deputy president.
My
But yeye huanga anataja mlima.
Speaker, akiongelea reform, Speaker,
wacha nimalize. Wacha.
Tunamlipa kwa sababu kuongelea hiyo.
Speaker, Speaker, akiongelea reform ya majani, anaongelea reform ya majani yote
Yeah.
Muangalie huku bana.
Kisumu. Aongelee reform ya majani ya
Ah, bwana, mjadala ni wa media bwana.
Oya, saa mnaangalia huko.
aongelee reform ya majani
Hiyo debate ni ya Senate.
Ah.
yenye iko
We speaker, hiyo ni debate ya Senate.
Oye, angalia hii side bana.
anaongelea reform ya majani.
Angalia huku bwana.
Sawa.
Oya, angalia huku.
Tuachane na debate ya Senate, hiyo
Angalia media.
Angalia
Angalia
tutaipeleka huko.
huku.
huku, angalia huku. Na ndugu yangu.
Mimi nataka kuaddress issue hiyo jamaa wangu amesema. Wacha nikwambie, majani chai na kahawa zinapandwa kila region of Kenya, ni sawa vile umesema.
Time yako itakuishia bure.
Kuna kabila zingine ambao asifanyi hiyo cash crop kwa hao, wanalima vitu kama Wakisii wanapanda avocado. Wako na mandizi.
Na sasa si amepewa duties na president.
Na miwa.
Sikiliza, na kuna miwa kule kwa Waluhya wa Kakamega.
Anafanya duties zenye amepewa, Speaker.
Bwana, sasa
Haya,
Speaker,
mnachukua time
ukienda Coast,
aelezea huyu
yote kitu moja.
tulia, wewe usitulie hapo.
information.
Kim tulia.
Ukienda Coast pia wanafua samaki kama Wajaluo. Nani anaongelea samaki ya Wajaluo kutafutiwa soko kwenda kama export? Ndio ule mkulima wa fishery pia pale Kisumu apate pesa.
Yule mwenye tunalipa,
Order, order.
That's also agriculture.
Order, order. Order, order.
Speaker, hatuwezi kaa kwa floor hivi kama mkulima.
sio viongozi.
So, wacha tumalize maneno.
Bwana Kim, tulia.
Mimi nasema hivi.
Hapana.
Are you telling us that deputy
Tulia. Bwana wewe. Wewe, watu wa mountain.
Hatuwezi kaa kwa
Watu wa mountain, shida ni nini?
What I'm talking about.
Tulia, tulia. Watu wa mlima. Please, watu wa mlima.
Waguze matiti na wasiguze majani.
Hakuna. Tulia, Kim.
Kuna
Ukisikiza, order, order. Ndugu yangu, ukisikiza vile Gachagua huanga anaongea. Gachagua huanga anaongea na anatajanga tu mlima.
that's it.
Everything huanga anaongea mlima.
Yes. And I can speak.
Everything mlima. So, mnataka mtuambie hiyo atarekebisha aje?
Mimi nimeeleza duties za deputy president. Duties za deputy speaker.
Okay, wacha niendelee. Kiti ya deputy president, wacha niwaambie, hiyo ofisi Gachagua amekalia is a symbol for national unity.
Bwana, watu wa mlima.
Ofisi ya president.
And we are fed of those questions.
Bwana, tulia. Bwana, watu wa mlima.
Ofisi ya president.
Tulia ndugu yangu.
Bwana, hata mimi na support William Samoei Rigathi Gachagua, mimi sio mlima bwana.
Watu wa mlima. Ah, wewe tulia. Hawa wana make noise.
No.
Bwana, acheni kupiga kelele.
Mimi niko na different opinion.
Tulia, tulia ndugu yangu.
Tulia mpango.
Omosh, ukiwa kwa flow watu wa Sasa inaambia hawa watu wanyamaze hapa.
Swali Mr. Speaker. Tulia mpango. Kwako.
Wasikize huyu jamaa akiongea.
Kwako wewe.
Kama uko na swali, vile kama umeinua mkono, nitakupea time.
Mimi niko na swali kwako Mr. Speaker. Wewe kwako wewe kama Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Ukiwa speaker ya bunge kwanza, wewe inafaa ukuwe neutral.
But endelea.
Oh, kwa nini nasema hivyo? Unajua wewe kama speaker, kitu nataka member mwenye ako floor aseme Gachagua ni mbaya. Hiyo ni yani unajua ama mimi ndo naongea uongo.
Ah, no, no, no.
Lakini Gachagua haiwezi kuwa mzuri kwa watu wote.
No, no. Bwana, Omosh.
Haiwezi kuwa mzuri kwa watu wote.
Omosh.
Wewe unaweza kuwa mbaya kwako.
Omosh.
Mimi pia ni mbaya kwangu.
Kwa nini nasema hivyo?
Omosh, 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 mimi nimerekebisha tu ya kwamba Gachagua uwanga
Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nimesema hivyo?
Tumeeleza duty za deputy president.
anasimama kwa media
Yeah.
Iko sawa.
na uwanga akitetea watu anatetea watu wa mlima.
Iko
That's the statement uwanga
Exactly.
sasa
anasema.
Yeah.
nikuulize speaker, iko
Nasema kitu Gachagua uwanga
And the deputy
sawa.
anasema.
president for the Republic of Kenya.
Iko sawa. Nikuulize mambo Oya, haya mwenye kwa
Hao watu wanyamaze, hao watu wanyamaze.
Wewe
kila mwenye ako hapa, kwa kila mwenye ako kuna mtu anatakaga tu mama anajua penye mama yake anamzaa. Kuna mtu hapo, mimi pia sikujua mama yangu ananizaa nilikuwa Mjaluo. So hiyo mmekuja hapa sijui mimi wewe ndio unachukua stand.
point yako iko wapi?
Mtu akikuja aseme tu Kikuyu ni mbaya.
Na nasema mimi nasema kitu yenye nani Gachagua anasema.
Wewe nani? Nyamazeni.
Nyamazeni, nyamazeni. Unaona?
Bwana,
Iko sawa.
hivi ndio kitu Gachagua uwanga anasema.
Kweli. Unaona katiba ya Kenya.
Order, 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 members.
Katiba ya Kenya. Mimi na argue based on sheria zaidi.
Oya, turudi nyuma kidogo.
Bwana, turudi nyuma kidogo.
Mimi am argue based on katiba. Kiti ya president, saa ile kipengele naenda kutoa Gachagua saini article 149, article 150 ya katiba, article 151.
Cheki, oya, turudi nyuma. Spika mwenyewe ako na
Omoshi unapiga kelele.
Yule mwenye ako na simu hapa smartphone, unaweza Google saa hizi.
Inaongea kuhusu nini bwana?
Oya,
Bwana,
The removal of deputy president.
No, no.
order, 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 order.
Inaongea kuhusu nini? Niko na swali.
Article 159, 151.
Sijui anasema.
Tulia niwaambie.
Yes.
Mjukuu wa bunduki. Ukisoma Soma article
Bwana, tulia, order, order, order.
Huyu jamaa amekumislead na nini?
150.
Amekumislead na nini huyu jamaa?
Kwani
Amekumislead na nini?
Bwana, watu wa mlima, hamtafanya hii bunge ikose kuendelea kwa sababu mko nje.
Let's have democracy. Democracy.
Tulieni.
Ni watu wako ndio wanakuangusha.
Article 150 ya katiba kabisa.
Haya, order malize, order, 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 order.
Ah, mjukuu umetoka wapi hawa mjukuu?
Oya, watu kama oya.
Order malize. Order, order.
Acha hiyo kelele.
Order.
Kwani huyo ni marule hawa?
Wewe hujataka naongea.
How the removal of deputy president can be removed from the office. Na ndio maana nasema kiti ya deputy president ni kiti ya the Republic of Kenya. Ukishachaguliwa hiyo kiti ya deputy president, hata president, you are symbol for national unity.
Na hiyo ni ukweli.
Kuna statements that you are not supposed to hear in public. Kusema ati watu wako wanaegemea ethnic region. We are all Kenyans in this great country of Kenya. That's the fact. And you cannot dispute that. We are all Kenyans in this country. When you stand up somewhere on a podium as a leader, you start talking about a region where you come from. That's not leadership.
Ati mkigusa mlima.
Mkenya ambaye ako Kisumu, Mkenya ambaye ni Mkuria, the marginalized groups huko na technical tribes. Nani ataongelea issue zao? You are deputy president of the Republic of Kenya.
Sawa.
Bwana, we are fed of questions.
Pamoja. Kwa hivyo I bulldozer na support impeachment of Gachagua.
We are fed of questions.
Akuwe impeached with immediate effect. Ruto, fanya kazi bwana. Umechelewa, tumtaki sisi.